Watatamba pande zote ila si pande zetu za Mkapa. This is Simba brother, we don't bother. It was very fantastic game, mechi bomba kabisa, mechi ya kwanza ya Simba Sports Club katika hatua za makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi iliyowakutanisha Simba Sports Club dhidi ya FC Bravos ya nchini Angola. Ilikuwa mechi ya aina yake, mechi ambayo ilianza vyema sana kwa Simba Sports Club. Kipindi cha kwanza yamepigwa mashambulizi mengi sana yasiyokuwa na matunda. Mpaka ilipotimu dakika 26 ya mchezo, Simba Sports Club wanapata mkwaju wa penalty. Penalty inayozamishwa wavuni na Jean Charles Ahoua na kuandika bao la kwanza kwa klabu ya Simba. Boli likaendelea kusakatwa, mashambulizi ya hapa na pale yasiyokuwa na matunda. Simba Sports Club ilipata nafasi nyingi sana kiasi ambacho ingeweza kuzitumia vizuri, huenda hii mechi ingemalizika hata kwa goli 5-0. 45 dakika za kipindi cha kwanza zikatamatika, Simba Sports Club 1 FC Bravos 0. Tukarudi tena kuzishuhudia dakika 45 za kipindi cha pili, dakika za moto sana ambazo Bravos kwa kiasi walizitumia vyema sana. Ni vile tu bahati haikuwa upande wao, wangeweza kufanya maajabu yoyote leo. Dakika 50 ya mchezo, Bravos wanapata mkwaju wa penalty ambao kutokana na umahiri wa golikipa Pinpin Camara, golikipa wa klabu ya Simba, mwamba wa FC Bravos anashindwa kuupachika mpira wavuni. Boli likaendelea, mashambulizi ya hatari langoni mwa Simba yakaendelea kupelekwa, lakini umahiri wa golikipa Pinpin Camara ukaendelea kuwaweka Simba Sports Club kwenye usalama mkubwa na wakafanikiwa kulinda goli moja na alama tatu muhimu za mchezo wa kwanza wa makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Hiki ni kitu kikubwa sana, pointi tatu kibindoni mwa Simba Sports Club. Kongole mingi sana ziende kwa wana Msimbazi Simba Sports Club. Hakika mmeliwakilisha vyema taifa. Umeitazama mechi hii ukiwa wapi? Je, kama ungepewa nafasi ya kutoa tuzo ya mchezaji bora wa mchezo katika mchezo wa leo, ungeweza kumpa mchezaji gani leo? Naomba uniambie hapo kwenye comment. Hii hapa ni Super 12 ya Dino Television, sehemu pekee inayokupa stori kabambe za kandanda. Unasubiri nini sasa kutufollow?